Baraza la wazee mashuhuri wa Murang'a limekashifu matukio ya Jumapili wiki iliyopita huko Kenol katika kaunti hiyo ya Murang'a baada ya makundi mawili pinzani kuvurugana na kusababisha vifo vya watu wawili. Wazee hao sasa wakiitaka idara ya polisi kufanya hima na kukamilisha uchunguzi ili kuhakikisha wote waliohusika wanachukuliwa hatua. Chemutai Goin na maelezo zaidi.
Huku uchunguzi wa vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo la Kenol na kusababisha vifo vya vijana wawili ukishika kasi, baraza la watu mashuhuri wa kaunti ya Murang'a wamejitokeza kukemea vikali tukio hilo.
In the last few months, what we have witnessed are MPs, members of parliament, and other leaders shouting at one another, scandalizing one another. And that's a bad lesson, even for the young people. I think what should happen in these meetings, public meetings, is to inspire the youth and make them have hope of tomorrow.
Baraza hilo likitaka utulivu wakati joto la kisiasa linaendelea kupanda.
Ujumbe wetu kwa viongozi wetu katika Murang'a na katika Kenya nzima ni kwamba tunatakikana kuwa na umoja. Kama viongozi na zaidi viongozi wa siasa, tunawasihi sana muuze sera za maendeleo na sio ya kupigana.
We also urge the government, the police, to ensure that in all these various functions where a lot of people go, there is law and order maintained. And whoever breaks the law, obviously, should be dealt with in accordance with the law. So,
Viongozi hao wamerai vitengo vya usalama kuharakisha uchunguzi ili wahusika wa tukio hilo wachukuliwe hatua za kisheria. Kulingana na wao, kilichoshuhudiwa siku ya Jumapili wiki iliyopita kilikuwa sawa na kejeli kwa waliopigania uhuru, hasa wanaotoka kaunti hiyo.
We appeal very strongly to our leaders to look at Murang'a as an important cog in the management of the affairs of this country and to assist the county to continue contributing without running it down into a bed of violence.
Kufikia sasa watu 34 wameandikisha taarifa kwa polisi kuhusu yaliyojiri siku hiyo. Hata hivyo, hakuna mwanasiasa hata mmoja amefika kituoni kuandika taarifa, wala hakuna ambaye amechukuliwa hatua, licha ya Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuagiza kukamatwa kwa wabunge wawili. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.